Afande Koma. Hapo hapo afande. Wai chapu hapa kuna mchongo mwanangu. Ile simu si nimeikamata mwanangu. Pita chocho fulani hivi. Utaniona hapo hapo. Wai tufanikishe mwanangu. Usifeli. Sawa sawa. Chapu na kusubiri hapo. Sawa. Kwa mwanangu. Tayari yani nishafanikisha.
Kwa michongo imeshakuwa tia?
Yaani hapo yani miu anakuja.
Ngoja tumsubiri.
Namwaminia wewe achelewagi. Ah, nahisi ndio huyo.
Kwa mwanangu unakuaje?
Nahisi.
Fresh.
Mwanangu.
Vipi mteja ndio huyo?
Huyo mwenye simu hiyo.
Wadogo, hii simu toa wapi?
Ah, hii simu ni ya kwangu, mimi natafuta hela ya kula.
Oh, acha ujinga, jibu nilichokuuliza.
Hii simu ni ya kwangu brother.
Wadogo, napishana na chombo cha dola.
Hamna, hii simu ni ya kwangu brother.
Tafungwa.
Hamna, hii simu yangu.
Sawa mama. Ila kuna kazawadi kangu kadogo haka nimekaleta. Na sijui utakakubali.
Kwa nini nikatae?
Huwezi kataa?
Siwezi kabisa. Hata kama ni kidogo kiasi gani mimi napokea tu mimi.
Kweli eh?
Ndio.
Sawa, ndio maana nakupenda mke wangu.
Asante.
Ndio maana nakupenda sana.
Asante sana.
Na kuna kazawadi haka nimekaleta.
Ndio.
Ni kadogo lakini naomba kapokee.
We, hiki ni kidogo hiki?
Ndio, ni kadogo lakini.
Mume wangu, asante sana, nashukuru.
Usijali.
Nashukuru sana mume wangu, nashukuru.
Usijali sana. Usijali, yote nimeleta kwa ajili yako.
Jamani. Asante sana.
Ila baadaye baadaye nikitoka nitawachukulia watoto at least chochote kitu.
Asante sana. Nashukuru sana tena sana. Mungu akubariki sana.
Amen.
Maana ni wachache.
Ni maombi yako mke.
Jamani.
Kumbuka kila mmoja huwa na moyo wake.
Tena nivae.
Ngoja nikuvalishe ili nione kuwa inakufiti. Wow.
Asante. Jamani.
Imekutoa?
Asante sana mume wangu.
Naam.
Nashukuru sana.
Usijali mke wangu. Vipi hali? Koma mtu. Mimi ndo nishamaliza kujiandaa hapa. Fanya uje kuage mimi niondoke zangu, maana hapa tayari nishapigiwa simu na bosi. Ananiambia kwamba inabidi niwahi chapo na haraka. Niambie mama.
Kwa hiyo ndio unaondoka hivi?
Mimi ndo naondoka hivi mama wangu.
Ndio unarudi kazini?
Naondoka kazini, maana tajiri tayari kashanipigia simu. Ameniambia kwamba inabidi niwahi siku ya leo. Na hapa naona muda unaniacha.
Kwa kweli ukienda wasalimie na nikutakie kazi njema.
Sijali mke wangu, maana hapa naona tayari muda ushaniacha na tajiri amenipigia simu, wewe mwenyewe unaelewa toka jana usiku.
Naelewa.
Na hizi kazi zetu hizi inabidi uwe serious na kazi, maana usipokuwa serious na kazi tajiri muda wote anakufukuza. Si unaelewa tena hizi kazi za matajiri.
Naelewa kabisa.
Mamangu, kwa hiyo ndio hivyo, mimi nataka niondoke.
Kwa kweli asante sana.
Sawa.
Basi.
Karibu mteja, karibu sana.
Asante. Vipi, una makwaliti mazuri ya nguo? Maana mi nataka nguo hapo.
Ndiyo, yapo, angalia angalia.
Simuelewi huyu.
Adogo babu sasa ameenda kuuza ile simu lakini amechelewa kuja babu.
Inawezekana katekwa huyu jamaa.
Yule dogo, yani yule dogo ni mjanja sana, anaweza katekwa babu.
Anaujua.
Najua sana babu.
Unajua mimi mpaka sasa hivi na angalia sipati jibu.
Atakuja babu, tusubiri.
Subiri mpaka sasa hivi mwanangu mjengoni hajaingia. Kwaje?
Sema unajua nini babu?
Oh.
Akichelewa taenda kumtafuta au vipi?
Mwanangu mji mkubwa huu. Mtafutia wapi?
Sema unajua nini babu? Ngoja tumngojee au vipi?
Inawezekana yule mzigo ule ulikuwa na bei sana.
Nimwambia shilingi ngapi babu?
Mwanangu anapaswa kuja kama milioni Ya.
Au vipi?
Ule mzigo utakuwa ni wa milioni.
Muone huyu hapa tayari babu ameshafika.
Hey!
Vipi mwanangu, umekuwaje?
Si mwanangu, si unajua heka heka zetu babu.
Pole jamani babu.
Eh, ndio hivyo.
Hizo ndo kazi za wanaume au vipi babu?
Eh.
Eh.
Pole na safari mpenzi.
Asante mpenzi.
Karibu.
Asante, naona mnaendelea. Shemeji mwenyewe hapo kwenye simu. Hai.
Karibu sheo.
Asante.
Vipi baby, mbona umechelewa?
Ah, baby, si unajua foleni za barabarani. Kwa hiyo ndo zilifanya nichelewe hapa. Unavyoona.
Karibu kinywaji. Endelea.
Sawa. Yes. Mbona una shamra shamra, umepoa. Umepoa sana eti.
Hamna, ndo nilivyosema tu hujanizoea.
Kweli?
Ushanizoea ndo utanielewa.
Haya, hamna shida. Tunywe.
Mama anampigia.
Sawa. Okay.
Kweli eh? Sijali mke wangu, begi hili hapa, ndio maana nakupenda mama.
Na mimi nakupenda.
Si unajua tena. Hii cheze tu mama yangu. Ni hapa ndo naona ndo nataka niondoke hivi.
Sawa.
Eh, naondoka hivi maana tajiri tayari ashanipigia simu.
Kwa kweli Mungu akutangulie.
Eti eh? Aisee, nashukuru sana, nimekaa muda mchache. Nilitaka at least nikae muda mwingi nikiwa mazingira ya hapa ninacheza na wanangu eh. Sema ndo vile.
Haina tatizo Na penyewe si naenda kutafuta maisha.
Naenda kutafuta maisha.
Eh.
Sio mbaya mama, kama nilivyokuambia. Unaelewa kazi za matajiri jinsi zinavyoenda sio? So nitakuja niongee na bosi wangu eh? Nitaongea na tajiri yangu na imani atanielewa, na nitajaribu kuongea naye, nitaongea naye kwa kina na imani atanielewa, maana familia yangu huko naona maisha sio mazuri sana, na unavyoelewa maisha ya hapa kijijini naona sio maisha mazuri sana kuishi familia yangu, na wakati mimi mwenyewe kule ninapokuwa, japokuwa maisha kule ni magumu, ila changamoto ni nyingi sana nazozipitia kwenye kazi zetu.
Ni kweli.
Unaona, nitajaribu kuongea naye, so nitatafuta chumba town kule, at least na wewe uweze kuhamia, maana maisha ya hapa kijijini naona yani bado sana, maisha bado yapo chini, japokuwa ndio mjengo nimeusimamisha, lakini huu mjengo haustahili kuishi mtoto mzuri kama wewe hapa kijijini. Eh, familia yangu nzuri hivi hapo niikalishe kijijini kweli inaingia akilini?
Sio vizuri kweli.
Sio vizuri eh?
Lakini hata hivyo maisha ni hatua.
Na.
Unajua, unaweza ukawa kijijini ukalizika na maisha ulionayo, lakini ukiwa unaishi kwenye hayo maisha ukamwomba Mungu hatua ijayo iwe nzuri.
Ni kweli, ila sasa maisha ya kijijini na ya town ni vitu viwili tofauti.
Ndiyo, ndiyo.
Unaelewa? Maisha ya kijijini na ya town ni vitu viwili tofauti. So vingine nitakupigia simu, tutayajenga zaidi ili tuweze kujua. Nitakupigia simu nikifika salama, na wewe pia nitakupigia simu nijue umebaki salama. So vipi mwanangu yuko wapi kwanza, ili niweze kumwaga niondoke?
Sawa. Ah, yuko anacheza cheza tu na wenzake.
Naomba unitie basi niondoke tena.
Umerudi? Mama anasemaje?
Jamba nakusalimia. Analia kukuona mama yangu.
Mpe hai.
Poa.
Ah, simu.
Wazime kule.
Nana bosi kapiga. Ngoja niongee naye mara moja.
Basi poa.
Koti shilingi ngapi?
Hili hapo utanipa 35,000.
Ah, 35. Basi sawa, liweke hapo kwanza niangalie na suruali hapa. Ah, hii si itanifaa kweli. Ah, hili litanifaa kweli. Vipi suruali hii shilingi ngapi?
Hili utanipa 25,000 kaka yangu.
Ah, 25.
Eh.
Sawa, mtoto mzuri.
Mimi sinaga shida ya hela. Kingine viatu hapa, si nichukue hivi kwanza hivi. Wewe njoo nichagulie basi, mbona unapoa poa? Yaani kwa kweli
Rahisi ungetafuta hiki ndio kizuri hapa.
Eti eh?
Angalia angalia au muone.
Kwani hivi vyenyewe shilingi ngapi?
45,000.
45. Oh, 45. Shachagua na nani suruali, koti, bado hapa sheti eti.
Eh, wewe ukapendeza.
Sheti kuna unyama na uangalia pale, ngoja. Hizi ni ya msimu huu kweli, Betfred.
Na hizi ungetafuta hiyo.
Ah, mimi sipendagi Yanga mimi. Mimi mshabiki wa Simba, labda cha kufanya hapa nichague kati ya hii na hii, maana mimi mambo ya Yanga wapi.
Ah, bibi.
Wazima kule.
Nana bosi kapiga. Ngoja niongee naye mara moja.
Basi poa.
Bosi, niambie bosi. Ah, nipo mazingira hapa mara moja. Nipo mazingira hapa, sio mbali. Na sawa bosi, nafika hapo chapa. Haya. Sasa baby, kama ulivyosikia hapa bosi ananihitaji. Sijui niwaache, sijui twende wote. Mimi naona bora tu niwaache hapa muendelee na vinywaji vyenu au si?
Hata ukipata kwa ni shida, usijali.
Sasa cha kufanya hapa, kwanza niwalipie bili, sijui mhudumu yuko wapi namuita hapa mara moja.
Shimo hamna haja ya mhudumu hata ukitosha hela tutalipa.
Oh. Poa, hamna shida. Hapa. Na baby, sijui nitatembea kwa mguu au ngoja niwachie nauli hapa. Mimi naondoka.
Asante.
Bye.